Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba amempatia fursa Rais wa Urusi Vladimir Putin ya kujitoa katika upweke. Rais huyo wa Marekani amesema alikuwa na mazungumzo ya simu ya muda mrefu na yenye tija kubwa na Vladimir Putin, rais wa Urusi, siku ya Jumatano, ambapo viongozi hao walikubali kuanza mazungumzo ya kumaliza vita nchini Ukraine. Katika chapisho kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii, Trump alisema yeye na rais wa Urusi wamekubali timu zao zianze mazungumzo mara moja na wakaalika kila mmoja kutembelea miji yao mikuu. Hivyo ina maana kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin katika kipindi cha muda mrefu ambacho kimekuwa ni cha vita, sasa huenda akasafiri kuelekea nchini Marekani, lakini pia Donald Trump atasafiri hadi nchini Urusi. Rais Vladimir Putin tayari amepata ushindi wa kidiplomasia kwa kufanya mazungumzo haya ya simu. Baada ya yote, miaka mitatu iliyopita alikuwa nje katika nyika ya kisiasa na kidiplomasia, lakini wakati huu anapozungumza na Donald Trump ni kama vile anajitoa katika upweke, na kwamba katika kipindi hiki huenda akasafiri kuelekea nchini Marekani, licha ya wachambuzi wa mambo kusema kwamba kutokana na kwamba ICC ilitoa amri ya kukamatwa kwake huenda asisafiri kwa hoja hiyo, lakini kwa sababu yeye kwanza si mwanachama wa ICC wala Marekani si mwanachama wa ICC, na kwamba amepata uhakikisho kutoka kwa Trump ambaye ni kama vile amekuwa rafiki kwake, licha ya kwamba wachambuzi wa mambo wanasema ni urafiki wenye mashaka kati ya Putin na Trump, lakini huenda asisafiri kuelekea nchini Marekani, lakini wakatumia namna yoyote ya kufanya mazungumzo. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha kwa wingi azimio la kulaani Urusi kwa matumizi yake ya nguvu kinyume cha sheria dhidi ya Ukraine. Urusi iliwekewa maelfu ya vikwazo vya kimataifa. Mwaka uliofuata, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ilitoa hati ya kukamatwa kwa kiongozi huyo wa Kremlin. Kuhusu rais wa Marekani wakati huo Joe Biden hakuacha shaka yake juu ya maoni yake kuhusu mwenzake wa Urusi, akimshutumu Putin kama dikteta, muuaji na jambazi. Baada ya Urusi kuzindua uvamizi wake mkubwa wa Ukraine mwezi Februari mwaka 2022, hakukuwa na mazungumzo yoyote ya simu kati ya Putin na Biden. Mabadiliko ya rais yameleta mabadiliko ya mtindo, mabadiliko ya lugha na mtazamo tofauti kabisa wa Marekani kwa Urusi. Trump anasema anataka kufanya kazi pamoja na karibu sana na Putin ili kumaliza vita hivyo nchini Ukraine, na anatumai watakuwa wanatembeleana. Vladimir Putin alimwalika Trump huko Moscow. Ikiwa ziara hiyo itatimia, itaashiria mabadiliko makubwa katika uhusiano wa kidiplomasia wa Marekani pamoja na Urusi. Rais huyo wa Marekani hajatembelea Urusi kwa zaidi ya muongo mmoja sasa, lakini katika kipindi hiki huenda akaitembelea Moscow kwa ajili ya kukutana na Vladimir Putin. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe